Kuhiji ni lazima juu ya nani?
Kuhiji ni lazima juu ya kila Muislamu mwenye mali ya kutosha kwenda Maka na kurudi, na anao uwezo wa kuiachia familia mali ya kutosha mpaka arudi. Pia lazima njia zake ziwe salama. Kama lengo moja wapo halijatimia, basi kuhiji si faradhi kwake.
Kuhiji ni katika mwezi gani?
Kuhiji ni katika mwezi wa Dhulhijja.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya Mwabuma ili kufanya malezi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Ningependa ajitambulishe mwanafunzi aliyokuwa mbele yenu, alafu tena nimuulize maswali kama hivi ifuatavyo.
Kwa majina naitwa Hamisi kama nataka Taula Ntobo.
Mashaallah. Kufunga saumu ni nini?
Kufunga saumu ni nguzo ya tatu ya dini ya Kiislamu, na hakika ya saumu ni kuacha kula na kunywa toka asubuhi mpaka magharibi kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, na kuacha kila mambo mabaya.
Saumu ya faradhi inafungwa katika mwezi gani?
Katika mwezi kamili wa Ramadhani.
Kufunga saumu ya Ramadhani ni lazima juu ya na kila nani?
Kufunga saumu ya Ramadhani ni lazima juu ya kila Muislamu isipokuwa watoto wadogo, wagonjwa, wadhaifu sana, wanyonyeshao, wajawazito na wasafiri.
Mwenye kuacha kufunga saumu ya Ramadhani kwa kusudi bila udhuru wowote, hukumu yake ni nini?
Mwenye kuacha kufunga saumu ya Ramadhani bila udhuru wowote atapata dhambi kubwa, na mwenye kufunga kisha akafungua bila sababu yoyote, basi juu yake afunge siku 60 au alishe maskini 60.
Je, kufunga katika miezi mingine ni faradhi?
La, kufunga katika miezi mingine si faradhi, lakini mtu akifunga anapata thawabu, na hata kama kufunga hana dhambi.
Kufunga saumu imekatazwa katika siku zipi yani?
Kufunga saumu kumekatazwa katika siku mbili zaidi, kubwa na ndogo. Pia kufunga Ijumaa peke yake imekatazwa, na mtu akitaka kufunga basi aanze Alhamisi kisha Ijumaa, au aanze Ijumaa hadi Jumamosi.
Mashaallah. Je, mwenye kufunga kama hakuacha vitendo vibaya au maneno mabaya, saumu yake itakubalika?
La, saumu yake si kamili, wala hakuna faida ya kufunga saumu ya namna hii, na hakika ya saumu ni kuacha maneno mabaya na vitendo vibaya.
Mashaallah. Wakati wa kula daku na wakati wa kufuturu ni upi?
Wakati wa kula daku ni kabla ya kuingia alfajiri, yani karibu ya saa 10 kabla ya kuingia alfajiri, na wakati wa kufuturu ni jua linapokutwa, mtu anatakiwa afuturu mara moja bila ya kuchelewa.
Saumu inaharibikaje?
Saumu inaharibika kwa kula na kunywa kwa makusudi au kutokwa na damu ya hedhi na kadhalika.
Je, inavunjika saumu kwa kupiga mswaki na kuoga na kujipaka mafuta kama katika hali ya kufunga?
La, haifungii saumu kwa kutumia vitu hivi katika hali ya kufunga saumu.
Faida ya kufunga saumu ni nini?
Baada ya kufunga saumu, mtu kwanza anakuwa na subira na kuweza kukataza nafsi yake katika madhambi na maasi. Pia moyo wa mtu hupenda kutenda vitendo vyema.
Saidina Ahmad alayhi salam alisemaje juu ya kufunga saumu?
Saidina Ahmad alisema kwamba timizeni saumu zenu kwa ukweli na kwa nia safi.
Zaka ni nini?
Zaka ni nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu, pia ni faradhi, na maana ya zaka ni kutakasa au kuzidisha mali inayotolewa kwa nia ya kutimiza faradhi.
Nini maana nisabu katika istilahi ya Islam?
Ni kiwango maalum cha mali ambacho kikifikia inalazimika kutolewa zaka.
Kutoa zaka ni faradhi juu ya kina nani?
Kutoa zaka ni faradhi juu ya kila mtu mwenye nisabu kamili iliyopitiwa mwaka mzima.
Nisabu ya zaka ni nini?
Nisabu ya zaka ni kadiri mali anayo mtu ambaye anaweza kutoa zaka, na nisabu inatofautiana sawa na jinsi ya mali ulionayo.
Juu ya vitu gani inaajibika kutoa zaka?
Inalazimika kutoa zaka juu ya fedha, sarafu, dhahabu, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na mazao na vitu vingine vitakapofikia katika kiwango cha nisabu.
Katika mwaka mmoja zaka hutolewa mara ngapi?
Zaka hutolewa mara moja katika mwaka.
Bainisha sehemu za zaka iliyotolewa katika nisabu.
Sehemu ya zaka inayotolewa katika nisabu ni moja ya kila sehemu ya 40.
Je, kila mtu ana hiari kugawa mali ya zaka kama anavyotaka?
La, haiwezekani mtu ukawa mali ya zaka kama atakavyo, ila ampe imamu na imamu atakawa kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Mali ya zaka inagawanywa kwa kina nani?
Mali ya zaka inagawanywa kwa maskini, mafukara, wasafiri na hao wanaokusanya mali ya zaka na kukomboa mateka na kulipa katika njia ya Mungu na kueneza Uislamu.
Faida ya zaka ni faida ya kutoa zaka ni nini?
Faida ya kutoa zaka ni kuondoa umaskini ili mali isirundikwe kwa matajiri tu.
Saidina Ahmad alayhi salamu alifundishaje juu ya kutoa zaka?
Saidina Ahmad alisema kwamba mwenye faradhi ya kutoa zaka basi atoe.
Kuhiji ni nini?
Kuhiji ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu, na hakika ya kuhiji ni ibada inayoabudiwa huko Maka.
Kuhiji ni lazima juu ya nani?
Kuhiji ni lazima juu ya kila Muislamu mwenye mali ya kutosha kwenda Maka na kurudi, na anao uwezo wa kuiachia familia mali ya kutosha mpaka arudi. Pia lazima njia zake ziwe salama. Kama lengo moja wapo halijatimia, basi kuhiji si faradhi kwake.
Kuhiji ni katika mwezi gani?
Kuhiji ni katika mwezi wa Dhulhijja.
Wakati wa kuhiji nguo gani inakatazwa kuvaliwa?
Haipaswi kuvaa kanzu, kilemba, kofia, suruali na kanzu.
Nguo gani inayovaliwa wakati wa kuhiji?
Shuka inayofunga kiunoni na shuka nyingine ya kujitanda.
Kitendo gani cha mwisho wakati wa kuhiji?
Kuchinja wanyama siku ya 10 ya Dhulhijja na kunyoa nywele na kuzunguka Kaabatullahi mara 7.
Je, inawezekana mtu kuhiji badala ya mtu mwingine?
Naam, inawezekana mtu ahiji badala ya mtu mwingine.
Kuhiji kunadhihirisha nini?
Kuhiji kunadhihirisha kuwa mpenzi wa Mungu hawezi kupata utulivu katika dunia, bali anapata utulivu kwa kujitupa Mwenyezi Mungu pamoja na mali yake yote.
Faida ya kuhiji ni nini?
Faida ya kuhiji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mwenye kuhiji kwa nia safi na vitendo vyema atakuwa kama siku ile aliyozaliwa na mama yake, yani atakuwa hana dhambi.
Sayyidina Ahmad alayhi salamu alifundishaje juu ya habari ya kuhiji?
Saidina Ahmad alifundisha kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba, na ameandika kwamba mwenye kuhiji kwa wenye wasaa wa kuhiji ahiji basi kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Kabatullah.
Mashaallah.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.